Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Katika hali ya uhalisia, tafiti nyingi duniani zinaonyesha kwa zaidi ya 80% matumizi ya maji safi na salama hujenga maisha ya wanadamu. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua. Na leo hii tupo katika kisiwa cha Fundo, wilaya ya Wete, Pemba. Nukta yetu ya kwanza, tupate fursa ya kuwasikiliza wananchi wa kijiji cha Ndooni, shehia ya Fundo, wanazungumzia nini kuhusiana na miradi ya maji safi na salama.
Maji safi na salama katika shehia ya Fundo kwetu sisi ni tatizo kubwa sana. Hatupati maji inavyotakiwa. Maji yakitoka leo yatoka kidogo kidogo, mifereji mingine iliyomo ndani hawapati maji. Kwetu sisi ni changamoto nzito. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais atakapoyapata malalamiko yetu atufikirie.
Kama leo tarehe 2 mwezi wa kwanza pata waandishi wa habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kupata waandishi wa habari katika maeneo yetu ya Fundo. Kwani Fundo kidogo tuna changamoto nzito masuala ya maji ni safi na salama. Na maji yana kipindi kikubwa kweli, yana shida sana, hayatoki, yatusumbua, na kama yatatoka yatatoka kidogo basi.
Mheshimiwa, tunaloomba Fundo, tuna tatizo la maji sana safi.
Tena makubwa, tena kubwa,
Tuna tatizo la maji, hatupati maji hata kidogo, twasumbuka.
Tena hatupati, ilo ni kubwa, tushachoka
tena kubwa, hatuwapati hata tushanyonyoka nywele, tushafanya nini upaa, hatuna maji.
Wazee na watoto wasumbuka, na tuna wagonjwa na tuna watoto wadogo. Na Fundo hatuna pa kupata maji kwa sababu ni kwa hali kwa kisiwani.
maji.
Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, hayo ni maoni ya wananchi kutoka kijiji cha Ndooni. Katika hatua nyingine, tuangaze katika kijiji cha Ngagu, hali ya matumizi ya maji safi na salama ikoje?
Naitwa Juma Maulidi Mbarku Jumarama, natokea kisiwa cha Fundo katika shehia ya Fundo, na tuna changamoto kubwa sana ambayo inatukabili, na changamoto yetu kubwa sana ni swala la maji, na pia tuliletewa maji lakini bado changamoto inatukabili sana, bado maji hayashuki sana wala hayaji.
Hata hivyo, wakazi wa kijiji cha Meleani Fundo hawakuwa nyuma kuelezea changamoto ya matumizi ya maji safi na salama. Kwa upande wao wamekuwa na haya.
Leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025, Rais wetu twakuomba, twazalilika, twateseka na maji, hasa katika kijiji chetu cha Fundo. Hatuna msaada wote kutoka juu tunaopata. Twahangaika sana, twahangaika. Twenda mwani, tukirudi majumbani mwani, maji hamuna. Twenda tukachote kisimani, na kisimani ukifika maji yashaharibika. Kwa hiyo tusubiri maji yaingie tupate tuchote.
Kwenye visima usiku na mchana, na maji yetu ni ya chumvi tunaokunywa, tunayokoga. Inakuwa hatuna raha ya kunywa maji wala kukoga, maana joto kama hili tunakoga maji ya chumvi. Yaani bomba zetu zimepasuka, maji hatupati kabisa. Yale ya kunywa ni mtihani mpaka tununue, tutanunua mangapi?
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.